Wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini, kisha bonyeza kengele itakayofuata hapo mbele. Asante.
Yeah, bwana, mambo vipi mtazamaji wa East Drama? Matumaini yangu ni kwamba uko poa, na leo hii tunamzungumzia mmoja kati ya wasanii ambao walikuwepo katika lebo ya WCB. Hapa si mwingine bali ni Harmonize almaarufu kama Konde Boy, au kwa jina jingine anafahamika zaidi sasa hivi kwa jina la Jeshi. Sasa ni kwamba Harmonize, ukiachana na hizi issue ambazo zimekuwa zikitrend katika mitandao ya kijamii kuhusiana na project yake mpya ya kuuza, ya kugawa chakula bure kwa watu ambao wana uhitaji, ni kwamba vile vile ni kwamba kuna kitu ambacho watu wamekinotice hivi karibuni, ni kwamba kipindi tu alivyotoka WCB, Harmonize alikuwa bado kama vile anaikubali WCB, yani alikuwa ameiandika pale katika bio yake ya Instagram ambayo ilikuwa inasema kwamba hashtag WCB for life, yani vitu ambavyo wasanii wanaandika katika bio zao huwaga vina maana kubwa sana. Ya ukitazama hata kipindi alivyojitoa tu moja kwa moja alitoa pale katika bio yake kwamba managed under WCB Music Label. Alivyotoa tu watu wakawa wameshaelewa kwamba moja kwa moja amejitoa WCB. Na sasa hivi basi kitu kilichotokea hivi karibuni ni kwamba kulikuwa kuna ile hashtag WCB for life, it means kwamba alikuwa bado akiikubali WCB, akiithamini na vitu vingine kama hivyo. Alikuwa anaielewa kabisa kwamba mchango alioupata kutoka WCB ni mkubwa, lakini sasa hivi ameifuta. Inamaanisha nini kitu kama hiki? Bado watu hawajafahamu vizuri, lakini inaonekana kama vile ni kwamba Harmonize sasa ameamua tu kwamba ajitoe, na hata moyoni mwake pia kama vile ndio ameshaweka dash, kwa sababu kitendo cha kutoa hashtag WCB itakuwa ina maana yake, ina maana nyuma yake, kutokana labda na hivi vitu ambavyo vinaendelea hivi karibuni kati ya Diamond Platnumz na Harmonize. Basi nadhani moja kwa moja Harmonize ameshagundua, ameona kama vile labda Diamond ameshaanza kumind na vitu vingine kama hivyo, basi moja kwa moja akaona hamna haja ya kuacha ile WCB for life, akaamua bora aitoe. Lakini hicho ndio kitu ambacho kimehappen, ni kwamba Harmonize amefuta ile WCB for life katika bio yake. Ushahidi ndio kama hivyo unavyoona katika picha hapo. Kwa hiyo sasa hivi imebaki East Africa, alafu akaweka bendera pale ya Tanzania, alafu vile vile pia akaweka na ile email booking yake ambayo ni bookharmonize@yahoo.com, Dar es Salaam Tanzania, Konde Boy. Hivyo ndio vitu ambavyo vimebaki, ambapo hapo zamani kulikuwa kuna ile Konde Boy artist, East African Young Star, akaweka bendera pale ya Tanzania, then WCB for life, then ile email ikafuata. Lakini kwa sasa hivi ndio hivyo, ameshafuta ile WCB for life. Hii je, inamaanisha nini? Bado hatujafahamu, lakini kama wewe una idea yoyote ile ambayo umedhani kwamba kwa nini Harmonize ametoa ile WCB for life, dondosha maoni yako katika comment section, na pia vile vile basi usisahau kusubscribe na kubonyeza kengele inayofuata hapo mbele. Usiache kuwa karibu nasi kwa ajili ya kupata update nyingine ndogo ndogo na kubwa zinazo happen katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti. Pia vile vile usisahau kunifollow katika page yangu ya Instagram @mkabiloni_wiz. Your boys out.